Bingwa, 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 bingwa.
Yes, ni time ya Bingwa ikiwa ni Eviction Day leo, siku moja hivi maalum kabisa kwa washiriki wa Bingwa Season 2, ikiwa kuna pisi 12 na Wanyamwezi 12 na jumba la Bingwa. Ni safari ya kwenda kwenye grand final. Nani kuwa Bingwa Season 2? Najiamini kinoma. Kaa hapo hapo kwa sababu leo pia ndio mchakato mzima kuelekea kwenye grand final umeanzia hapa, kwa sababu makuti makavu yote kwa wiki mbili zilizopita yote Anko Bingwa na Bingwa kama waliamua kuyapigia kimya hivi, lakini washiriki watano mameni Wanyamwezi wameingia kwenye kuti kavu na tunapiga nao story hapa kabla ya kwenda kwenye time chungu zaidi kuipitia kwa washiriki wa Bingwa, kwa sababu inawezekana leo ndio ikawa safari ya mwisho ya mshiriki ndani ya jumba la Bingwa. Umemsikia Spopa alivyozungumza. Spopa naye ana visanga kwenye jumba la Bingwa kwa sababu kashaingia kwenye makuti makavu kadhaa, na pia ndio mshiriki ambaye kwenye kura ukihesabu, yani katajwa mara nyingi kinoma. Je, atatoboa siku ya leo? Tulia hapo hapo kwa sababu eviction day ni siku ya noma sana. Mabegi yako tayari, ndinga liko tayari, nani kubaki mjengoni kwenye washiriki watano? Na tayari tumepiga story pia na Max Special, na yeye kazungumza kwake, nani atatoboa siku ya leo. So tulia hapo hapo, na nikumbushe tu Bingwa Show ni kila siku Jumapili mpaka Ijumaa saa 4 kamili za usiku pale, mambo yanakwenda fresh zaidi, lakini kubwa zaidi, download app ya StarTimes on app pale uweze kuenjoy, lakini pia uwe sehemu ya kumtoa mshiriki kwenye kuti kavu na kumbakisha mjengoni. Asilimia 40 inamsaidia mshiriki kubaki mjengoni. So leo tayari mchakato ulishapita wa kura, na leo hapa ni panga tu, au vipi eh? Sasa nakurudisha mjengoni ambapo anko mwenyewe anasema nao, na naye atafuata kwenye kiti hiki. Tulie hapo hapo, mbaki washiriki watatu ambao pia tutapiga nao story hapa kujua yaliyomo yamo, lakini pia tuitazame safari zao ndani ya jumba la Bingwa Season 2. Anko huyo hapa.
Yes. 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 Kazini kwa Anko Bingwa napo kuna kazi. Spider, twende tukaongee na mashabiki zako.
Nami nikawachambe.
Uvue maski.
Ah, sitaki kuangalia.
Yes. Anko kaletea mshiriki mwingine, na leo ni kivumbi kwelikweli mjengoni. Spider, oya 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 oya, hapa juu kidogo. Huyu pia ni mshiriki wa Bingwa kwenye season 2 kati ya wale Wanyamwezi 12, na yeye pia ana ushawishi mkubwa sana kwenye digital platforms mbalimbali. Na sasa sijui safari imewadia.
Ah, sidhani.
Kwa nini? Hebu jipe mashavu yako kwanza.
Ah, kwa sababu kwanza mimi najiamini kinoma.
Yes.
Hilo la kwanza, alafu kama unavyojua hakuna nyumba bila ulinzi. Sasa mimi nikitoka nani atakayewalinda vijana humu ndani?
Sawa, katika vitu vizuri ambavyo Bingwa bwana, vitu vizuri ambavyo Spider ulitisha sana, yani ile nyakati ambayo mlitoka nje pale kwenye masuala mazima ku michezo na vitu kama hivyo, si ndio? Na wewe ndo ulipiga danki ya hatari pale kada ukasababisha timu yako ipige wali kuku. Kwanza ulijisikiaje kuwaokoa wenzio kwenye ile activity?
Ah, kwanza ilikuwa ni moment kubwa sana kwa sababu kama ninakumbuka vizuri ndio ilikuwa ndo challenge ya kwanza tangu tuingie mjengoni.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment kubwa sana na ya furaha sana kwangu pamoja na watu ambao nilikuwa kwenye timu moja. So ilikuwa ni kubwa sana na kwa mara ya kwanza tulikula kuku na paja kubwa kubwa, kwa hiyo ilikuwa ni noma sana.
Unafikiri kwa muda ambao umekaa kwenye jumba la Bingwa umewafurahisha wale utegemea utafanya makubwa mjengoni?
Yeah, mpaka sasa nadhani kwa namna fulani hivi wamependa na wamefurahi kwa sababu nimekuwa nikifanya vitu vikubwa sana, vitu ambavyo vinafurahisha. Unajua Spider, washamjua Spider nini? Tufanye wine wine. Na nimechapa sana hivyo vitu humu ndani.
Yeah. Kitu gani special kikutofautisha na watu wengine yani?
Oh, kwanza mimi nadhani ndo mtu ambaye nimecheza sana muziki kuliko watu wengine humu ndani. Kwa staili zote. Nataka kucheza mapiano nimo, nataka kucheza taarabu nimo, bongo flava nimo. Kwa hiyo nadhani watu wamependa. Vile vile kwenye swala kama hilo ulilosema la michezo na nini, nimekuwa mmoja kati ya washiriki ambao niko vizuri, niko kwenye basket na nini. So yeah.
Kitu gani ambacho kama ukitoka leo pia utakumbuka usema anko hii alifanya fair, hii ya kufanya fair?
Okay. Kuna ile ya kuwasamea ile kutikavu la kwanza. Yeah, kwa sababu ilikuwa ni mapema sana, ilikuwa tu ni wiki ndo kwanza wiki moja. Kwa hiyo ilikuwa kwangu nilifurahi kuona anko kawasamea wale pamoja na wale ambao hawakuweza kutaja watu. Kwa hiyo nilifarijika kuona kwamba amewapa nafasi nyingine ya wao kuweza kubaki mjengoni, kuweza ku have moments na mpaka sasa bado tupo nao. Kwa upande kitu ambacho hajafanya fair, sidhani anko amekuwa mtu mara zote amekuwa yuko upande wetu. Yeah, kwa hiyo sidhani kama kuna sema ambapo anko alifeli, hapana.
Okay. Siku ambayo segment ya anko aliitambulisha mjengoni ya chakula cha moyo, katika watu ambao walitamani, nafikiri hata mimi pia wakati natazama nikasema labda atatamani kuzungumza na mamake mzazi apate bless na vitu kama hivyo, lakini kwako haikuwa tofauti, ilikuwa tofauti. Wewe ukaamua kuselect girlfriend wako ndio uzungumze naye. Kwa nini mama? Kwa nini akuwa mama akawa girlfriend? Kwa nini hutaka kumsikia mama ikiwa wengi wengi walipenda kusikia watu wao ambao ni familia ya karibu kabisa?
Naona hewa inaanza kunibana. Sijui nataka mask.
Unaweza tu baada ya swali hilo. Kumbuka leo ni eviction day na tayari niko na hapa mtu mzima Spider, na yeye pia ipo kwenye kuti kavu. Kama safari yake itaishia hapa, basi itakuwa njema tu, lakini akiendelea itakuwa poa zaidi. Na swali ambalo nimekuuliza ndilo hilo, kwa nini hukutaka kumsikia mama siku ya chakula cha moyo, lakini ukachagua uzungumze na girlfriend wako, ikiwa watu wengi wanasema ah, bwana nizungumze na mama nipe bless?
Kitu kikubwa kilichonisukuma, kwa sababu mimi na girlfriend wangu hatukuwa kwenye maagano mazuri mpaka mimi kufikia kuja huku mjengoni. Girlfriend wangu nimekuwa naye kwa zaidi ya miezi 6 mpaka 7, ni wa taifa la kigeni kidogo. So alikuja huku mwezi wa 6 kwangu, nikawa nakaa naye. Akaondoka kama baada ya mwezi. Sasa mwezi wa 7 hapo ndo ikaanza process za bingwa na nini, ambao mimi nilikuwa hii kitu nilitamani sana kushiriki tangu ile season 1. Kwa hiyo ilikuwa moyoni kwamba ikitokea season 2 lazima nitapambana niweze kushiriki. Sasa baada ya kufanya process za bingwa na kuweza kufanikiwa kupata nafasi, nikafikia sasa stage ya kumtaarifu huyo girlfriend wangu kwamba bwana kuna hili na hili na hili. Na kama unavyojua ukija huku mjengoni hauna access ya kuwa na simu, na yeye yuko mbali kwa kipindi hichi, yuko kwao.
Okay,
Na njia pekee iliyobakia sisi kuweza ku keep in touch ni simu ambayo ni mawasiliano. Kwa hiyo kumfikishia habari kwamba nitaenda I mean, nitakuja huku mjengoni kwa muda wa kuanzia mwezi mmoja, miwili au mitatu, yeye kwake hakuikubali kwa sababu alikuwa anaamini simu ndo njia pekee ya sisi kuweza kuwa in touch. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana kwamba oh, mimi siwezi kuruhusu uende na hivyo na nini. Kafika stage mpaka nikawa naongea na wazazi wake, wananiuliza kwani huko bingwa, sorry, huko bingwa unapoenda unaenda kupata nini na nini, sijui shilingi ngapi, kama issue ni hela basi tukutumie. Nikamwambia ni kama kiasi kadhaa, wakataka kunitumia, lakini nikamwambia no, kwa sababu hii kitu mimi siko peke yangu, kwa sababu unajua hata na washiriki wenzangu pia wameshirikisha ndugu jamaa na marafiki pamoja na familia. Kwa hiyo mimi kwenda kuambia familia, kujua tena zile process za kula tayari kwa zimeshaanza na nini, kwenda kuwakatisha familia kuambia kwamba eti sitakwenda kushiriki kwa sababu ya mpenzi kasema hivi na hivi, kwangu niona haijakaa sawa. Kwa hiyo niliwakatalia hiyo offer kwamba wanilipe ili mimi nibaki. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana mpaka ile siku ya mimi kuja kuingia huko mjengoni tulikuwa bado hatupo kwenye mawasiliano mazuri. Na alinitumia ujumbe, I mean tulikuwa tunaongea mpaka pale ile siku ya kuja huko kwamba kama ukienda mjengoni sidhani kama mimi na yeye tutaweka watu, kwa sababu alikuwa anasema mwezi mmoja, miwili au mitatu ni mingi sana yeye kuweza kunisubiri.
kusubiria.
Kwa hiyo mimi kuwepo kwenye sintofahamu mpaka kuja huku mjengoni kukaa zile wiki tatu mbili, nilitamani kujua je, bado ananifikiria, bado kama kuna mapenzi bado yapo na nini. Ndio maana mimi nika request kwamba Anko Bingwa kwenye hicho iko chakula cha moyo, nitafurahi kama nikuweza kusikia sauti ya huyo msichana.
Na haufikirii kwamba mama kama alijisikia vibaya hivi?
Hapana, kwa sababu kama ninakumbuka vizuri ni kwamba nili request kwamba Kama itawezekana nipate ujumbe wa huyu msichana pamoja na mama, ila kama ikifikia stage ya kwamba inabidi uwe mmoja, mamangu mimi ni mshikaji wangu kinoma. Kwa hiyo nilijua tu mama atanielewa, na uzuri ni kwamba anamtambua msichana kwa sababu katika kile kipindi ambacho alikuja huku nilishafika naye mpaka nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sasa Jackie, Spider, nikwambie kitu kimoja. Kama uko kwenye mahusiano serious kiasi hicho, yani mpaka unasema yo, nimepewa muda unizungumze na mwenzangu, yani siongei na mama, naongea na huyu, lakini mjengoni bado ukaanzisha mahusiano na Bestina. How? Hasa kama alikuwa anafuatilia je?
Okay, so issue yangu mimi na Bestina, siwezi kusema ilikuwa ni mahusiano hivyo kama watu wengi walivyokuwa wanachukulia mjengoni na hata sidhani na nadhani na hata watu wa nje. Bestina alikuwa ndo msichana wa kwanza mimi kuweza kuwa karibu naye sana katika zile siku tu za mwanzoni. Nadhani siku ya kwanza mpaka ya pili ya tatu tukawa tayari tumesha click na tuweza kuwa karibu. Kwa hiyo ni msichana ambaye alikuwa tu ni mshikaji wangu sana, rafiki yangu sana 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 mpaka kufikia, unajua mimi nipo kwenye kipande cha macomedians ambao kuna mkali wenu Baba Chombea huyo, Wongli pamoja na Chatuma Ndota. Kwa hiyo wale ndo walioanzisha kunitania vile, hey, Bestina nini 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 nini. Kwa hiyo yeah, ilikuwa katika hiyo engo tu ya ushikaji, lakini ulipitiliza kidogo, sio sana, yani kidogo tu ulipitiliza, lakini sio sana.
Sio sana. Bahati mbaya leo umetoa kwenye kuti kavu. Mimi nataka ujipige nyuzi wewe mwenyewe. Kitu gani utajutia ulikifanya unahisi kwamba ni sababu ya wewe kukutoa kwenye jumba la bingwa?
Okay, iko ndo kitu ambacho nilizungumza jana na washiriki wenzangu baada ya chakula cha jioni. Juu humu ndani tumekutana watu vijana kutoka familia tofauti tofauti. Obviously tabia ni tofauti pia kutokana na malezi na mazingira na kila kitu. So kitu ambacho mimi kimemfanya niwepo hapa sasa hivi ni najilaumu mimi mwenyewe kwa sababu kuna kaugomvi fulani hivi kalikuwepo ambako mimi nikaja kuletewa taarifa, mimi bila kukaa vizuri na kutafakari na kutumia akili zangu nikajikuta nimeingia mkenge. Kwa hiyo this is on me. Yani na hata jana nilizungumza na washiriki wenzangu nikamwambia kwamba najilaumu mimi mwenyewe kwa kuto take my time kufikiria kabla ya kwenda kutenda. Yeah.
Okay. Sawa, huyo ni Spider akazungumza yale ambayo yanamsibu, lakini pia akajipiga nyuzi yeye mwenyewe kwamba wherever wherever, lakini anajutia kitu ambacho alikifanya. So kama vipi nikwambia, leo ni eviction day. Washiriki watano ambao wapo kwenye kuti kavu lazima wawili waondoke nyumbani, na tuko live tokea mjengoni Bingwa Season 2, na unaitazama utaenjoy kweli kweli, lakini ni siku mbaya kwa washiriki kwa siku ya leo. Kaa na page za Instagram za Bingwa Show, lakini pia page za Instagram za TV3, andika comment yako pale mara nyingi uwezavyo, na sitaruka nayo. So kama vipi nikurudishe ndani kwa Uncle Bingwa, yeye ataniletea mshiriki mwingine hapa, na baada ya tukio lote la mazungumzo hapa kwenye hii stage hapa, kitachofuata ni eviction yenyewe. Sijui itakuwaje, nani atabeba begi lake kuondoka nyumbani, nani safari yake itaishia hapa, na wengine watakaobaki mchaka mchaka utaendelea kwenye jumba la Bingwa, ikiwa Uncle Bingwa yuko makini kwelikweli. Huyo hapa Uncle sasa.
Yes. This is Anko Bingwa. Anko Bingwa, mkali wenu pia hapingwi. Twende ukaongee na mashabiki zako.
Shukuru watayarishaji wa Bingwa Season 2, StarTimes, Quantum Infinity Group, wao ndio wamesababisha huu mchongo mzima uende vizuri, lakini pia bila kusahau Coca-Cola ameleta mambo mazuri ndani ya jumba la Bingwa, kwa sababu koo likipata joto na kushindwa shindwa vitu mle ndani, unatuliza na Coca-Cola ya baridi, mambo yanakuwa fresh. Lakini pia matangazo app ya kipekee kabisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na dunia nzima, yani hapo unaweza wewe kununua na kuuza bure kabisa kupitia Matangazo app. Download app kupitia application ya App Store, lakini pia Play Store unaipata fresh zaidi. Tangaza bure kule, viwanja, magari, simu, vitu vyote vinapatikana kupitia Matangazo app, ni bure kabisa. Wewe mfanyabiashara, ni fursa kipekee kutumia Matangazo app. Lakini pia tuwashukuru washikaji zetu, ambapo kama kuna masuala ya afya kutetereka hivi, lazima tuwahusishe Robi Famous. Wao wamesababisha mambo yaende vizuri sana. Kwa hiyo hata washiriki pia wabingwa wamepata tiba na huduma ya dawa na matibabu ya hapa na pale kutokea Robi Famous. Mkali
Comedian mkali wenu, a number one handsome comedian from Tanzania.
what?
Number one handsome. Unajua macomedian wako wengi, lakini ukizungumzia comedian handsome ambaye watu wa kike ni wanampenda, hawachi kumzungumzia mkali wenu. Yeah.
DM yako waga inajaa kiasi gani? Yani kwa kusema hivyo kwamba watu wa kike wanakuzimia.
Wengi sana. Unajua watoto wa kike kuna aina mbili za wanaume wanaopenda. Wanampenda kwanza mwanaume mweupe, let's say kama Nspopo, kwa ajili ya kusnap nao tu. Alafu wanapenda wanaume kama sisi weusi kwa sababu ya ndoa.
Okay. Okay.
Yeah, so mimi ni miongoni mwa wanaume ambaye DM yangu imenona sana, watu wazuri.
E bana, mi leo nimeona umepigilia mzee wangu, sio mchezo.
Nimedrip. Nimejipata.
Umedrip au ndo umejiandaa kupokelewa maskani?
Hivi nimependeza kwa sababu kikweli humo ndani kuna watu wengi wanapendeza. Mimi nikajiona mimi napendeza, nikasema wangu wewe ni mshamba, hujui kuvaa, ngoja tukuveshe. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nimejifunza kuvaa baadhi ya nguo mbili tatu hivi.
Lakini mimi nilitegemea kwa siku ya leo ambayo ni special zaidi, ungepiga ile suti yako ya kitenge ile.
Ile ya mchambuzi. Ile leo ni siku ya huzuni, leo majonzi, tunazungumza tunafurahi, lakini kukaa kwenye kutikavu inatesa psychological na vingine. Kwa hiyo tunazungumza kwa sababu lazima tuzungumze na kwa sababu ni sehemu ya mchezo, lakini kila alikuwa kwenye kutikavu hana amani moyoni. Kwa hiyo mpaka unashangaa ni vaa hivi, unajua. Kwa hiyo
Okay. Mimi nataka nijue bwana, katika vitu ambavyo mkali wenu umeleta tafarani kubwa sana mjengoni, kwanza ulipewa cheo cha umbea.
kubwa la Mbeya, kibaba wanaita kibaba cha umbea.
Yaani wewe ni mbea kweli.
Mimi humu ndani Mbeya, yani mimi nashukuru Mungu mndani mimi kama ni monta mimi ni kweli Mbeya kwa sababu 100.
100%.
Kwa sababu gani unajua? Walimu unakaa unaamka Jumatatu nyumba imepoa, kwa hiyo unachukua tu madogo masikizeni. Tuchukue bana watu mpeleke huko mradi nyumba ichangamke. Umeona? Lakini chingine mimi niko naambia hii nyumba ni kubwa of course, lakini sisi tuko wengi kuliko nyumba. Sisi tuko watu 24, nyumba ina vyumba vitatu, umeona bwana. Haiwezekani yani neno mimi nikwambie kimo alafu lisienee. Nikamwambia kesi haiwezekani. Wewe Mbeya, nikasema mimi sasa Mbeya. Siku mbili tatu songa niache umbea, yakazuka maneno mengine, vimbea vingine vikaibuka, vibaba. Maana lio Mbeya. Mara hivi nikasema mwisho siku niliwaambia mkikaa watu zaidi ya 10 sehemu moja, lazima haiwezekani mtu akaweza kuprevent maneno. Yaani haiwezekani. Sasa tumetoka katika sehemu tofauti. Mimi mfano nyumbani kwangu nakaa mimi labda na mdogo wangu. Hawezi kusikia mkalio Mbeya, lakini kwa sababu tunaishi hapa lazima tuchangamshe nyumba, maisha mengine yaende. Kwa hiyo mimi nimemwambia kabisa ikitokea nikitoka leo na I'm sure kuna vijana kina leo wataniwakilisha vipi vizuri katika umbea. Lakini ikitokea sijatoka umbea lazima utaendelea kwa sababu umbea, rahisi umbea ni sehemu ya maisha.
Rais wao. Kwa sababu tunakuongelea pia rais wa Mbeya duniani.
Wa umbea mjengoni.
Sawa, mimi nataka nijue kitu kimoja bwana. Maxi, wakati hiyo story pia ya umbea umbea, yeye ndo kama aliitisha hivi kimdahalo cha kusuta kitu kama hicho ya?
Ya.
Yaani kukuchamba fulani au vipi?
Nilichambwa, nilisutwa nyumba mzima, wewe Mbeya ukome. Nikasema siachi huko leo inaniuma.
Naona ulitulia tu, ulikuwa umetulia tu, unaitikia tu sawa. Ulijisikiaje kwanza yani kuitiwa watu na nini, watu wa kutazama, na hata pia Morapa wakati umezungumza kwenye Chakula cha Moyo aliongea hicho kitu pia, akikudisturb kwamba kuharibia image yako nini.
Hapana, mimi image yangu haiwezi kuharibika hivyo kwa sababu hii ni game tunakaa siku kadhaa tu alafu maisha mengine yanaendelea mtaani. So mimi kwanza tangu niwe mkali wenu sijawahi kuishi sehemu watu wengi hivi. Na hata ukiangalia humu siishi kama mkali wenu. Yaani humu naishi kama Jackson Superkiller. Kwa hiyo ndio maana naishi kama wao wanavyotaka. Sijawahi hata kuishi kama bwana mimi star mimi brand, sijawahi kwa sababu tumekutanishwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaishi nao kama wanavyotaka. Wakati mwingine mimi siwezi kukasirika bro. Mimi nakasirika nakwambia maisha yanaendelea. Kwa mtu kwamba kitu akikasirika kwa mimi naongea mtu akinicheka hivi. Mimi napenda kutani, mimi napenda utani. Hata hapa ananijua. Harmorapa anaishi na ananipenda kwa sababu namtania mara nyingi. Katika serious tunafanya mambo serious, katika utani tunataniana saa kwa hawajanizoea. Mimi ni mtu ambaye hata tukikaa miaka 10 huko swala la utani kuacha mimi kitu ambacho siwezi, kwa sababu nimekuza katika mazingira ya kutaniana.
Sasa mkali wenu wewe unachosemwa zaidi kwamba unatania utani unaoendana na ukweli, kwamba kwa mfano Nasra una da upate pe.
Kumbe. Unaambiwa kuna vitu viwili.
Kwenye utani na mtu akiwa na hasira, kuwa makini sana. Mtu akiwa anakutania sana kuna ukweli ndani yake. Na hakuna utani mzuri kama utani ambao unaendana na ukweli. Nikisema una mfano nikimtania kwamba leo bwana wewe sura yako muda wote haitoki majasho, hawezi kuumia. Lakini nikisema leo muda wote unatoka majasho anacheka lakini anaumia. Ndio mimi napenda na ikitokea kuna nafasi akinitania bwana sura yako mbaya mweusi hivyo, kwa sababu la matani mtaniane. Mimi because mimi napenda matani, kwa hiyo tunataniana matani ya uongo ya ukweli. Kwa hiyo mimi naona kwangu ni mzuri tu.
Sawa, mimi nataka turudi kwenye mahusiano kidogo. Tunafahamu ingawa si nyumbani umemwacha huko, lakini siku ambayo chakula cha moyo pale Harmorapa kama alitoa siri hivi kwamba bana, kumbuka umemwacha mtu huku, hayo mahusiano na tano huko yasije akaleta kashda, na wewe pia umeahidi nafsi yako. Mimi najua kwamba endapo ukishinda utamvisha pete Tana.
Mapema sana, yani uhakika ni. Yani hiyo kiukweli Tana mgumu, oya Tana yenyewe mgumu sana. Yani nakaza mwanangu, kila nikijibebisha mwanangu nafua, yani nafanya kila kitu lakini anakaza hadi leo. Umeona anakaza lakini bado najipa moyo. Na mimi nikipata kitu changu lazima kifanyike, na ile nishahidi kabisa ikitokea inshallah, hata kama nisiposhinda, sababu mshindi Mwenyezi Mungu anajua. Ikifika tu pale finali mfano pale pale, let's say Unstoppable anakabidhiwa gari lake labda na milioni zake, mimi nakuwa niko busy kuandaa pete zangu na kadhalika, bwana nimpeshe mtoto mzuri, kwa sababu mwisho wa siku atanielewa. Mimi si handsome, taratibu. Najua mimi sasa hivi kunielewa. Akitoka na chumbani kwake, Chibaba yuko wapi? Najua tayari.
Okay, ukisimama wewe hapo, asimame Sule pale. Tana anakwenda wapi kwa mtazamo wako?
Sasa Tana apendi apendi vitu mzuri vile. Hao watacheza na kina Simasha, cheza nao mjengo wao akimaliza hivyo. Lakini Tana anapenda, Tana kuna maji mkali sikufichue juzi unajua ni handsome, nikasema tayari.
Lakini inaonyesha kama vile Tana anampenda Sule, lakini kama hajamwambia, ila kama anamuonyesha onyesha. Sasa hiyo haikutii hasira kuona yeye ni andaa na mapete na nini.
Tana mpende Sule? Ah, usifanye vizuri akasema akajipa moyo. Tana hawezi kumpenda Sule. Smasha ndo kafa kauza kwa Sule. Smasha akamwachana kabisa na Maxi. Robi naye kwa anajisogeza, Robi akata Robi ndo katesa sana na Smasha. Smasha moyo wake wote upo kwa Sule. Smasha anampenda Sule sana kama Liza anavyompenda Sule, Lizi Montana.
Ah, umbea huo sasa.
Nimefanya tena umbea.
Yaani uwezi yani.
Kuacha umbea siwezi.
Sawa, leo ni eviction day and of course wewe ni kati ya washiriki ambao wapo kwenye kuti kavu pale, na wawili kama ilivyosemwa na Anko Bingwa kwamba lazima waondoke nyumbani. Kitu gani unahisi kwamba kitakutoa kwenye jumba la Bingwa?
Kuna vitu vitatu maana. Kitu cha kwanza ili utoke kama hujatimiza kwenye application ya 40%. Iko cha kwanza kwa sababu watu wanapigia kula, sijajua wanapiga kula kiasi gani. Lakini chingine humu ndani nahisi labda ni hivyo umbea umbea. Mimi sidhani kama mimi kwanza ikitokea mtu katika hali ya kibinadamu tumetofautiana, mimi nakuwa kama yeye akinuna, yeye mimi siwezi kununa. Mimi siwezi kununa hata kidogo, umeona bana. Kwa hiyo labda kwa sababu natajwa sana kwenye kutikavu, huenda kwa sababu ya kutoka, lakini kusema sababu eti tukio fulani nilifanya baya, mimi sidhani, nafikiri kama lakini
Sawa, shukran sana mzee Besla, kama utabaki fresh, kama ukienda na begi lako, salamu aleikum.
inshallah. Alaikum salaam, asante.
Sawa, mimi nikwambie tu leo ni eviction day, siku ya kipekee mjengoni, na tuko live tokea mjengo wa Bingwa season 2 na washiriki ambao wanapita kwenye kitiki hapa, yani hichi kiti kama cha moto hivi, kwa sababu tunapita kwenye safari zao za maisha na tuone mitazamo yao, lakini pia kujua baada ya kutoka itakuwaje na safari zao wamejiandaaje baada ya siku ya leo, kwa sababu unaambiwa kila anayekuja hapa nimejiandaa fresh, si mwingine kapiga black, kwa sababu leo ni siku ya kipekee, na amezungumza mkali wenu kwamba leo ingawa unacheka ila kwenye moyo kwenye mtima kuuma sana leo, kwa sababu haelewi kama endapo atabaki au atarudi nyumbani. So nikwambie tu ni eviction day ya Bingwa season 2, na leo lazima washiriki wawili waondoke nyumbani. Sasa nakurudisha kwa Anko Bingwa, anko mwenye mambo yake, anko mwenye machallenge ya kibabe, lakini kubwa zaidi amewachangamsha na jumba la Bingwa. Siku 90 mjengoni, washiriki 24, na leo akipungua wawili tabaki na washiriki 22. Nani kuingia kwenye grand final na kuchukua ndinga jipya? Shukran sana kwa Coca-Cola Tanzania kwa kutuletea vinywaji vya kupoza koo safi sana, baridi kwelikweli. Washiriki hawapati stress, wakisikia joto wanapoza koo. Lakini pia tuwashukuru Matangazo App na bila kusahau Robi One Farmers na waandaji wenyewe Quantum Infinity Group na StarTimes. Kwako Anko Bingwa.
Yes, tumerudi tena, mambo yanazidi kuwa moto.
Amebaki mshiriki mmoja, alafu turudi kutiana adabu. Amirado, ulisema bwana, kimchekesha Anko Bingwa anasamehe, ila leo hakuna iko kitu. Kazini kwa Anko Bingwa kuna kazi.
Kuna kazi.
Kasheshe kweli kweli.
Ni kasheshe.
Ziggy, twende tukaongee na mashabiki zako.
Ingia kwenye kuti kavu na washiriki wawili siku ya leo lazima waondoke nyumbani. Bingwa Show ni kila siku ya Jumapili saa 4 kamili za usiku pale. Pia kifurushi chako uweze kuenjoy mambo ende fresh zaidi. Amepita mkali wenu, amepita Spider, amepita pia mshikaji wangu Hans Popa, na sasa ni zamu ya Ziggy wa kimataifa. Inakuwaje mzee?
Mzee kama kaa.
Siku ya 26 mjengoni leo, na leo jina lako limetajwa mara nyingi zaidi kwenye kuti kavu na mara kadhaa Bingwa na Anko Bingwa wamekuwa wakisamehe wanaoingia kwenye kuti kavu.
Yeah.
Unafikiri leo safari yako inaendelea au ndo inaishia hapa?
Najiamini kinoma noma.
Okay.
Yeah, so kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini nitabaki.
Unajiamini kinoma kwamba utabaki.
Noma, yeah.
Katika vitu ambavyo vilileta utata kidogo ni pale ambapo DJ Smasher alipewa unahodha na jumba la Bingwa, si ndio? Na yeye akapewa nafasi kwa mamlaka aliyokuwa nayo kumchomoa mshiriki mmoja kwenye kuti kavu na akamtoa mtu mzima, unamjua Rio, yes.
Rio.
Wewe ulijisikiaje? Lakini pia yeye ndo alikupendekeza wewe uingie kwenye kuti kavu, ulijisikiaje kwanza hapo?
Unajua ukweli kutoka moyoni, na mimi ni Mkristo. Sikupenda wala sikufurahia. Kwa sababu unajua kutoka sehemu ambayo unakuwa uko safe, afu from nowhere unakuja unawekwa kutikavu, hiyo ilinikata sana. Yaani ilinitoa kwanza, kuna muda ilinitoa, lakini namshukuru sana Anko Bingwa aliweza kunijenga. Kuna kitu aliniongezea kupitia maneno yake ya upendo. That's why kama ulikuwa unatazama kipindi nilivaa. Unajua challenge yote inayotokea katika maisha unatakiwa u accept then unaenda nayo. That's why unaona sina chuki. DJ Smash anaongea naye na namheshimu kama kiongozi wangu. Hivyo.
Lakini kama nasikia ilisikika kwamba bwana huyu mtoto mimi namsikiliza, tukutana nje huko nitampa makavu yake.
Hapana. Unajua this is the game, eh? Yeah, kwa hiyo huwezi kupoa poa. Alafu mi kwa kifupi wasio kinyonge. Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vipo, sometimes unaongea ili vitu viendelee. Lakini sina kinyongo naye wala sina chuki. Lake limeenda, langu limefeli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Okay, Ziggy unatajwa kama ni mtu ambaye una temper sana, yani wewe hutaki masiara, yani utoto utoto umind kabisa, lakini Sule amekuwa ni mtu anakutania mara kadhaa, yani mara nyingi yani, na kuna muda sometimes alikutania ukampa jiwe hapo hapo, oya utoto peleka maskani. Ilikuwaje mzee, yani ikiwa unaishi na watu humo ndani
Humu ndani tupo 24. Kwenye maisha yangu sijawahi kukaa nyumba moja na watu 24. Humu sio watoto wa baba mmoja wala watoto wa mama mmoja. Kila mtu ana tabia zake na kila mtu amelelewa huko kwenye familia yake. Na nilimwambia aache utoto, apeleke utoto kwa watoto wenzie, kwa sababu hakuna nyumba ikakosa nidhamu. Unaona, hatuwezi wote tukawa tunaishi tukawa wote wachekeshaji. That's why kuna Mkali, kuna Spider, kuna Ongli. Kila mtu ana play part yake. Kwa hiyo kwa upande wa nidhamu mimi nimesimama hapo hapo na msimamo wangu ni huo huo, hauwezi kubadilika. Lakini mtu anaweza akasema labda nina short temper na nini. Mimi sio mtu wa utani sana. Uhalisia wangu ndo huu. Yaani mimi sio mtu wa utani. Umeona? Ni mara chache mpaka tuzoeane sana, ni mpaka tubondi. Umeona? Kwa hiyo hivyo, lakini Suli tuko peace fresh.
na mjengoni humo, nani ni mshikaji wako kabisa, unasema huyu mi huyu mwanangu hata mitikasi yangu hiki ni kwama humu mjengoni na muibukia na mchana?
Mjengoni wengi humu ni washikaji zangu, lakini mshikaji wangu kabisa Sophie. Yeah, Sophie hata kutikavu la kwanza kabisa lile alikuwa ananipa moyo. Unajua kutikavu la kwanza lilikuwa ni gumu kuliko ila hapa.
Kwa sababu unajua umekaa siku 4 sijui siku 5 unaingia kutikavu. Maana yake unawaambia nini mashabiki? Kuwaelewesha inakuwa ngumu kidogo kwamba wewe ilikuwaje. Yaani utawaambia nini siku 4 umekaa mjengoni? Maana yake tafsiri ni kwamba huna nidhamu, that's why umetolewa.
Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia siku 26 leo vyovyote ikiwa
Mwenyezi Mungu anakuwa amepanga, kwa sababu mimi nimeaccept chochote na niko tayari kwa chochote. Yeah.
Sawa. Hivyo ndivyo napiga story na washikaji zangu ambao kimsingi wao wapo kwenye kutikavu bwana, na leo washiriki wawili lazima waondoke nyumbani. Tayari maandalizi mapema alishaandaliwa na walishanyoa wakapendeza na vitu kama hivyo. So kama mshiriki amependeza hivi, ujue ndo inawezekana ni furaha kwake, lakini pia ikawa ni huzuni. Eviction day leo hii, imeitwa Kim James aka Team Leader, niko na Uncle Bingwa. Siku ya leo lazima panga lipite kwa washiriki wawili ambao wewe pia ulishiriki kuwapigia kura kwenye StarTimes on up. So kama vipi, tuenze tu break, tukirudi hapa ni time ya kumalizana na washikaji zangu, then tunakwenda kwenye eviction kujua nani anabaki kwenye jumba la bingwa na nani anatoka kwenye jumba la bingwa. Hii ni TV3 Tanzania na hii ni Bingwa Season 2.
Bingwa, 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 bingwa,